Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Nashukuru. Nimesimama kweli bungeni kuomba mwongozo wa spika kama vile mwenzangu alivyoomba kuhusiana na swala la Kariakoo, na mimi nikasimama sambamba na Kariakoo, lakini pia kunazo sehemu ambazo watu wanafanya burudani siku za weekend. Sasa kama wiki moja, wiki ya pili, serikali inapoteza mapato makubwa sana. Klabu nyingi, sehemu nyingi za kustarehe weekend zimefungwa kwa kisingizio cha kelele. Sasa unajiuliza wataalamu wetu kwamba leseni ilitolewa, night club ilipewa leseni, imekuwepo miaka yote, inatokea tu ghafla watu wanaenda kusema funga zima. Sasa ukiangalia ni lazima upige hesabu unapoenda kufunga kwa mfano klabu ambayo inaweza kuuza milioni mpaka 20 kwa siku. Ukichukua zile kodi zinazolipwa serikalini kupitia vinywaji, vyakula na vitu vingine, ni hela nyingi sana serikali inapoteza kwa siku, ukizidisha mpaka siku za sasa hivi zinavyoendelea. Na kigezo kikubwa ni sauti. Unajua, nadhani kama tunataka kupata pepo fulani hivi kwa watu wetu, ma operation haya, unajua wanaenda sasa mpaka kufunga ile sauti za watu, wanasema zile sauti za kualikana kwenda kuabudu. Kwa mfano Waislamu wana ile kipindi cha adhana, warokole nao wana sehemu za burudani, lakini hivyo hivyo sehemu za starehe, sehemu za club, sehemu za restaurant. Hii sio sawa, ni kutaka tu kumsabotage Mheshimiwa Rais, kwa sababu serikali inakusanya mapato, hivi vyote viko kwenye vyanzo, na hata bajeti kuu itakapokuja hapa kuna sehemu Wizara ya Fedha lazima kuna sehemu itaongeza kwenye kinywaji. Sasa kama kinywaji hakinyweki, tafasiri yake ni kwamba tuliweka vitu ambavyo havitekelezeki. Sasa kama tulifanya makosa, tunapotaka kufunga sehemu hizi za starehe, lazima watu wapewe muda, kwa sababu huwezi ukamwambia mtu ambaye kama Elementi, kama wavuvi, kama samaki samaki, kama Kaski na sehemu zingine Dodoma hapa sijui kuna klabu gani na yenyewe imefungwa. Hawa watu wanahitaji muda kuwabadilisha, kwa sababu sisi tuliwapa leseni, tukawapa guide kila kitu. Sasa wako katikati ya biashara, mtu anaenda kusema funga klabu. Hii sio sawa, kwa sababu unapofunga hiyo klabu, pembeni yake angalia kuna daradara kama 100 zinasubiri kubeba abiria. Pembeni yake kuna taxi. Hapo hapo kuna mama anapeleka kuku. Kuna mtu anapeleka mchicha, kuna kila kitu, ni muunganiko wa watu karibia 100. Sasa mara moja tu unaposema kaa, hiyo ni cheni kubwa sana, unatengeneza vibaka huko mitaani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni muombe waziri anayehusika. Siwezi kusema ni waziri tu wa biashara tumsurubu humu ndani, hapana, lakini waziri wa mazingira, waziri wa fedha, wa TAMISEMI, hao watu wote wakae pamoja, waamue. Na hili swala hatuwezi kuwaachia wakuu wetu wa mikoa, haiwezekani. Hili swala ni letu bunge, wala hatuhitaji kukwepa. Sisi ndo tunaenda kuomba kura kuanzia mwakani na 25. Sasa tunapopewa majukumu hatuwezi kuogopa kusemea watu wetu kwa sababu mkuu wa mkoa ameenda kukaa kikao. Hapana. Ingekuwa mkuu wa mkoa anajua haya toka mwanzo, hiyo investment iko kwake na anachukua mpaka na michango. Michango taasisi mbalimbali zinaenda kuchukua, tunalipwa levy, watu wana receipt, ghafla unaenda unasitisha. Hebu niambie sasa, service levy ya halmashauri leo itachukuliwaje kama umewafungisha watu bai na siku 20? Itachukuliwaje zimamoto? Utachukuaje wewe michango mbalimbali inayoendeleza ule mji? Kwa hiyo niombe sana serikali kwamba tunapoamua kuchukua maamuzi ni vizuri tukatafakari kwamba tunaenda kuwa industry ya watu gani, vinginevyo tupate muda, tusidisturb hii budget yetu tukaiharibia katikati. Hizi zote ni corrections ambazo zimewekwa kwenye budget ya 2018, 2022, 23. Sasa unapoamua kukatisha katikati, maana yake hizi pesa zinazopotea hii wiki nzima, wiki mbili umefunga hizi sehemu zote Tanzania nzima, nani anazitopu hizo hela? Zinapatikana kutoka wapi? Kwa kama kulikuwa na makosa tungeanza kwenye budget ijayo, walete mswada tubadilishe sheria, lakini kuja kudisturb katikati ni sawa.
Kuisabotage serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu watusikilize ili tuweze kuwasemea watu wetu. Lazima tupate muda wa kustarehe, hata kama tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka ikifika jioni watu wanataka kustarehe, lakini hii ni makao makuu ya nchi. Watu wengine wanatoka Ulaya, wanatoka wapi nchi mbalimbali kuja kuona viongozi. Sasa akikaa hapa sehemu ya kustarehe, kuangalia mambo mbalimbali, pamefungwa. Akitaka kwenda kula anaenda kula kimya kimya kama msibani. Hii kitu haiwezekani. Kwa hiyo serikali tuone namna kwamba tunapoamua kuchukua hatua tufikirie mara mbili. Sisi sio watu wenye akili mbovu kwamba tulishapitisha bajeti, vitu vyote vimeinclude kwenye bajeti iliyopita inayoendelea. Sasa tukisimamisha ikachukua wiki nzima, tunapoteza mabilioni mangapi? Nani atalipa? Kufunga ni rahisi, lakini tuwaombe wataalamu turudi mezani. Na mimi bahati nzuri niko kwenye kamati ya mazingira, na ni mjadala ulianza humu na mtu mmoja akazungumza hilo swala, oh, sijui sauti ni kama pepo, kwa sababu mimi siwezi kuzuiliwa usingizi na vyombo vya warokole. Kwanza mimi naamini Mungu yupo na ninamwamini Mungu, naenda kanisani kila wiki. Naamini katika yale mahubiri yatanilaza salama. Kama uko karibu na spika kwanza, na mapepo yanakimbia na wachawi hawaji kwako, shida ni nini? Tutaanza kuzuia hata Waislamu wasiseme Allahu Akbar ile kuitana kwenda kusali. Ukienda Maka, ukienda nchi yote utakuta kwenye msikiti kuna kadude karefu na juu yake kuna on speaker. Waliweka za nini kama wanataka tuzungumze density 40? Tunapozungumza hapa kitaalamu density inazidi 65. Sasa huo mziki wa kupiga wa density 40 maana yake ni kama tunatongozana mtu na mtu, yani kama unatongoza mke wa mtu unaongea kimya kimya. Haiwezekani kuwa nchi ya kifungwa namna hii. Kwa hiyo niwaombe wahusika watusikilize na wakae na wafanyabiashara, twende vizuri, tusiharibu biashara, tusiharibu bajeti yetu. Hivi vitu vyote wanavyoviharibu viko kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo.